Mkono wako juu kabisa, piga makofi.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Sema Yesu, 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 Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Hallelujah. Utukufu na heshima anastahili Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni raha kukaa malangoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Heri waipendayo sheria ya Bwana, hakuna la kufanyaje? La kuwakwaza. Kama huko kwa Bwana hakuna cha kukukwaza. Amen. Basi praise, karibuni. Wakati huu nadhani mtumishi wetu atakuwa yuko karibu kufika kwa habari ya kumwabudu Mungu, na kisha akishafika mahali hapa baba mchungaji atakaribia kwa ajili ya kumkaribisha. Karibu praise kwa kumwabudu Mungu.
Ni kuna wenye uhai wanaomwimbia Mungu. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwimbia Mungu. Twaungana na wenye uhai wane wanaomwimbia Mungu. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwimbia Mungu. Twaungana na wenye uhai wane wanaomwimbia Mungu. Sema twaungana,
Twaungana na wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu.
sema twaungana.
Twaungana na wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu.
Kule mbinguni kuna wenye,
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu.
sema tena mbinguni,
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu.
sema tena mbinguni. Ongeza sauti yako mbele za Bwana.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanamwabudu Bwana muda wote, wanampa Mungu sifa, na sisi tunaungana na wenye uhai wanne.
Twaungana na wenye uhai wanne wanaomwimbia
Kama Yesu.
Wewe Bwana,
Tunakiri hakuna. Yes, yes, yes.
wastahili wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama Yesu.
wastahili wewe Bwana,
Aibo. Yes. Ongeza sauti yako mbele za Bwana.
kupokea utukufu.
Mwambie Bwana wastahili.
Wastahili wewe Bwana,
Haleluya. Unastahili Alfa na Omega.
wastahili wewe Bwana,
Hakuna kama wewe.
wastahili wewe Bwana,
Haleluya.
kupokea utukufu.
Sema tena wastahili.
Wastahili wewe Bwana,
Haleluya. Unastahili heshima Bwana. Unastahili heshima Bwana.
wastahili wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Tunakiri kwa vinywa vyetu. Unastahili Bwana.
wastahili wewe Bwana,
Haleluya. Kupokea utukufu. Yes. Haleluya.
kupokea utukufu.
Fungua kinywa chako mwabudu Bwana saa hii. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe peke yako ni Alfa na Omega maishani mwetu. Tumegundua hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Wewe ni niko ambaye niko, Elohim Adonai. Unastahili heshima zetu Bwana. Tunakuadhimisha, tunakuinua, tunakusifu Bwana. Pokea heshima Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni niko, wewe ni Shama. Unastahili heshima Bwana. Uinuliwe peke yako Yesu. Tunalisifu jina lako. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Yesu. Pokea heshima Bwana, pokea heshima Yesu, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana. Unastahili Yesu. Yes, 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 Yesu. Wewe ni niko, wewe ni Shama, wewe ni Shama, wewe ni Shama. Wastahili Bwana. Asante Yesu kwa nguvu zako. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Ziko mahali hapa. Ziko mahali hapa. Anasema na wewe saa hii. Yes. Asante Bwana. Asante Yesu. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Alimwambia Musa, mwambie Farao, mimi ni niko ambaye niko. I am that I am. Wakikuuliza ni nani amekutuma, mwambie ni niko ambaye niko amenituma. Tunakuita wewe Jehova Shama. Jioni ya leo, jioni ya leo, pokea heshima, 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 heshima ni zako Bwana. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Ng'ang'ania ile wingu. Yes. Mungu anakusikia sahihi, anajibu maombi yako sahihi, sahihi, sahihi. Hey, Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, hey, Yesu astahili heshima. Imba, sema. Ah, Yesu
Mengi, mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Asanteni sana praise, Mungu awabariki sana. Niombe sasa tuketi hapa. Mlioko kule nyuma naomba tuwe mahali hapa hizi dakika zilizobaki ili mtumishi wa Mungu yaweze kusimama sasa. Naomba tulioko kule nyuma, naomba tuwe na darasa moja tu tukae mahali hapa. Waombe sana. Sogea mbele inapendeza pia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wana semina. Tunamshukuru sana pia Mungu kwamba siku hii ya leo mtumishi wa Mungu ameshafika, ndugu yetu Mathias, Mwinjilisti Mathias kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo amefika asubuhi ya leo. Naomba tumpongeze kwa makofi mengi na vigeregere vingi. Tutakuwa naye kuanzia siku ya leo. Kesho Morning Glory tutakuwa pamoja naye mpaka siku ya Jumapili ya tarehe 10 tutakuwa pamoja naye. Jana tulimaliza semina nyingine mpendwa wetu aliyetoka kule pia Dar es Salaam, Mwalimu John, na leo tunaunganisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa siku hizi zote tunakaa mezani pa Bwana kula na kunywa. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe sana. Napokuwa na semina kama hizi inapendeza sana, maana tunapata neno la Mungu ambalo linakuwa ndani ya maisha yetu. Linatuimarisha, tunaendelea kukua Kikristo, tunaendelea kuimarika sana. Kwa hiyo pendwa, niwakaribisha sana. Leo hii tunaanza semina nyingine ya pili. Kwa hiyo tusichoke, tuendelee kumtumikia Mungu. Mwambie na jirani yako, mwambie ndugu yako. Asubuhi tutakuwa na mtumishi wetu na jioni tutakuwa na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ratiba yetu nafikiri ni kama ilivyoelekezwa. Leo kwa sababu amefika leo, chelewa kidogo kuanza. Tunaanza saa 12 kamili leo jioni. Lakini kuanzia kesho na siku zinazoendelea tutakuwa tunaanza saa 11:30 mtumishi anasimama, 11 kamili praise wanaanza kumsifu Mungu, na 11:30 mtumishi wa Mungu anasimama kutupa neno la Mungu. Kwa hiyo niwakaribisha sana, tuzingatie pia ratiba hiyo ili tuende vizuri na ratiba ambayo iko mbele yetu. Pia tuendelee kupata nafasi ya kumuomba Mungu wetu. Tunapomaliza mwaka sasa, tumebaki miezi miwili tu, huu wa 11 tulionao, wa 12 tunamaliza mwaka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru pia Mungu. Mwambie Mungu asante kutuwezesha. Hata kwa miezi hii iliyobaki tumuombe Mungu kweli aweze kutufikisha salama 2025 kwa ajili ya utukufu wake Bwana. Sasa kwa heshima kabisa na taadhima, niombe sasa nimkaribishe mpendwa wetu Mwinjilisti Mathias hapa na tuweze kufanya maombi. Baada ya pale sasa tamleta mbele yenu kwa ajili ya jioni hii ya leo. Karibu sana mpendwa wetu Mwinjilisti Mathias, kwa heshima kabisa, karibu sana. Karibu sana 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 sana. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kwa hiyo wapendwa, tutaendelea na mpendwa wetu huyu. Tuna shida, hatuna mashaka yoyote. Tuna imani kwamba neno la Mungu litakuwa pamoja nasi. Wenye shida mbalimbali watapata uponyaji, wenye matatizo mbalimbali watapata ushauri. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba semina yetu hii ambayo imeanza leo, ambayo ni ya pili sasa, ikiwa leo ni siku ya 9, tunamshukuru Mungu kwamba itaenda vizuri sana na Bwana ataenda kuleta nguvu zake na utukufu wake Bwana. Na yeye atajitambulisha pia, atasema jina lake. Si mara ya kwanza kuja hapa, amekuja mara nyingi, lakini kwa sababu tumekusanyika mpendwa Mwinjilisti Mathias, wengine wanatoka madhehebu mengine, kwa hiyo hawa wako mahali hapa, wamekuja kuabudu Mungu katika roho na kweli, kutoka madhehebu mbalimbali ya Kikristo yaliyoko katika wilaya yetu hii ya Kahama. Kwa hiyo karibu sana, nikukaribishe kwa niaba pia ya mchungaji kiongozi na mkuu wa jimbo ambaye ameanza likizo, pamoja na viongozi wenzangu wa usharika, jimbo na shule na Compassion, tunakukaribisha sana sana, karibu sana. Hapa ni nyumbani kwako. Kwa hiyo hamna shida yoyote, mambo mengine tutawasiliana, hamna shida yoyote. Naomba sasa kwa heshima tusimame, muombe Mungu wetu. Baada ya hapo mtumishi wa Mungu ataendelea na neno la Mungu. Leo ikiwa ni siku yetu, tunapoanza siku ya Jumatatu nyingine, tuanze na Yesu Kristo na tumalize pamoja naye. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa rehema, Bwana wetu, asante kwa kuwa ni Mungu unayetupenda sana. Asante kwa kuwa Mungu upo pamoja nasi. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya upendo wako wa pekee na wa ajabu mno. Tunakushukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ametoka kule Dar es Salaam, amesafiri, Lakini yeye Bwana ameona ni vema na ni haki aweze kusimama tena katika madhabahu hii. Mungu, asante kwa safari yake, maana wewe Bwana umemsafirisha salama na amefika mahali hapa Kahama salama kwa ajili ya utukufu wako. Tunamweka mikononi mwako, tunamfunika kwa damu yake ya thamani, ile damu iliyomweka pale msalabani pale Golgotha, damu inayoosha, damu inayotakasa. Kamtumia Bwana chombo kiteule, Yesu Kristo, akajifunue katikati yake. Sifa na utukufu ni zako Bwana. Na nampatanisha na hali ya hewa ya hapa Kahama, nampatanisha na ardhi na watu wa hapa Kahama, nampatanisha pia na vyakula atakavyotumia mahali hapa. Bwana, mpatanisha na semina hii ambayo itaanza leo, ikiwa ni siku ya 9 katika semina yetu hii. Bwana, ukamjalia neema na baraka. Ukajifunue Bwana Yesu, ukampe nguvu, uwezo na mamlaka atokayo kwako. Yote atakayokwenda kuyanena siku ya leo, yanene kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu wako awe pamoja nasi, situache Bwana, situpungukie, nasi tunajikabidhi mikononi mwako. Napokwenda kuanza semina yetu hii, ikiwa leo ni siku ya 9, Yesu tunahitaji tuanze na wewe na tumalize pamoja nawe. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asante sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki sana sana. Karibu sana. Karibu sana.
Yesu. Haleluya. Ongeza makofi yako kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba tuketi. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru Bwana. E Bwana, usini Yesu, Yesu, naomba unisikie Mwokozi wangu, napozuru wengine usinipite. Mtakatifu, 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 wewe ni Mungu mkuu mno. Asante kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Ninakushukuru, ninakutukuza hata kwa namna ambavyo majira haya umenipa kusimama kwenye madhabahu hii. Lakini Bwana umenilinda, umenitunza katika safari. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana, ni kwa neema yako tu. Bwana, ni kwa neema yako tu. Siku zote hizo 8 walikuwepo hapa. Wengine inawezekana kabisa wangesema nimechoka, wangepumzika. Lakini Mungu ameona vyema kuendelea kupokea chakula kutoka kwako. Na mimi Mungu ninanyenyekea kwako. Ninakusihi ule ujumbe ambao Bwana umenituma kuja kuuachilia ndani ya mioyo ya watoto wako. Ninakuomba Bwana nikaachilie sawa sawa na vile ulivyokusudia. Nisipungue hata nukta moja. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Na hizi siku 7 Mungu nazikabidhi kwako. Kukawe na udhihirisho wa nguvu zako mahali hapa. Wakawepo watu watakaopokea majibu yao. Wakawepo watu watakaopona. Wakawepo watu watakaofunguliwa. Wakawepo watu watakaoinuliwa kiroho, watakaoongezeka kiutumishi. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wakawepo watu watakaofunguliwa macho yao ya rohoni ili wapate kuona vitu vya ajabu ambavyo bado hawajawahi kuona tangu wazaliwe. Yesu Kristo, ninakuamini, sina mashaka na wewe. Katika jina la Yesu, maana umeshawahi tenda na sasa unatenda na utaendelea kutenda. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Amen. Kwanza kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi mzima wa dayosisi hii, Baba Askofu na viongozi wenzake wote, pamoja na wakuu wa majimbo na wachungaji wa mahali hapa wote, lakini pia watumishi wote wanaotumika mahali hapa. Mungu awabariki sana. Lakini pia nishukuru kule ninakotokea, dayosisi ile ya Mashariki na Pwani, Pale usharika ule wa Mbezi Beach. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wangu kuniruhusu kuwa pamoja nanyi majira haya. Mchungaji Allen amesafiri, yuko nje, lakini mchungaji Lois Hiza yupo na nimeagana naye jana tulivyomaliza ibada ya kwanza tu nikaonana naye, nikazungumza naye, ameniombea baraka. Kwa hiyo naomba niwape salamu kutoka kwake. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Kwa majina ninaitwa Mathias Peter Ramadhani. Nina familia, nina mke mmoja na watoto wanne, na wengine pia wanakuja kwa neema ya Bwana. Haleluya. Basi tutakwenda kusoma neno la Bwana, na hizi siku saba tutakwenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema kuujua ulimwengu wa roho. Kuujua ulimwengu wa roho ni somo ambalo linahitaji hasa maombi zaidi. Kwa hiyo tutapata muda wa kutosha wa maombi, na nikuhakikishie kuna mambo mengi ambayo Bwana atakwenda kuyafanya kwenye maisha yetu. Lakini nikupe maelekezo kwa wale ambao Mungu atawapa neema. Usiku tutakuwa na maombi ya siku zote hizi, hatutakutanika hapa, lakini kwa uaminifu wako tu. Amen. Nitakupa kabisa mistari ya kusimamia kwamba huu ni mwisho wa mwaka, nakaribia kwenye malango ya mwaka 2025. Kwa hiyo kuna vitu natamani twende viwango vingine kabisa. Kwa hiyo kuna maombi ya kuiamuru au kuishughulikia siku inayokuja kabla haijaja. Kuna maombi ya kuishughulikia siku inayokuja kabla haijaja. Yaani kwa mfano kesho Jumanne, kabla hujaikanyaga Jumanne tayari umeshaishughulikia katika ulimwengu wa roho. Amen. Haleluya. Wakati mwingine wenzetu wanatuwahi. Wewe unakuja unaamka saa 11, kumbe wenzako tayari washakupiga siku nyingi. Unaenda kazini, unakuta unakaa kwenye kiti, unakutana na matatizo, kumbe umeshughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho usiku. Kwa hiyo na sisi tunataka hizi siku saba utoe sadaka yako kwa Bwana kwa ajili ya maombi ya lisali moja kila siku. Lisali moja kila siku. Saa 6 kamili tu ikianza chap mpaka saa 7. Haleluya. Lisali moja, saa 6 mpaka saa 7. Kwa hiyo nitakupa mistari kile kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu ni maombi muhimu sana, ni maombi muhimu sana. Na hata pale tukitakapomaliza semina, kama utaona inafaa, basi unaweza ukaendelea nayo haya maombi. Utaona baraka nyingi sana kwenye maisha yako. Ayubu 38. Kitabu cha Ayubu 38 mstari kuanzia ule wa 11 mpaka wa 13. 11 mpaka 13. Zingatia mstari wa 12, unaweza kuwekea duara kabisa mstari wa 12. Biblia inasema, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yenye tayo yatazuiliwa. Naona mpaka hapo tayari kuna zuio katika ulimwengu wa roho. Lakini mstari wa 12 unasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza. Ina maana asubuhi bado haijatokea, lakini wewe tayari umeshaiamuru vile ambavyo unataka iwe. Anasema umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Wewe unataka mapambazuko asubuhi kukicha, unataka paweje? Je, unataka magonjwa? Unataka ajali? Unataka nini? Kwa hiyo lazima uamuru mapema kabla hakujatokea mapambazuko. Yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo hiyo siku. Kwa hiyo unaposimama kikamanda kwa ajili ya kushughulikia katika ulimwengu wa roho kwamba siku ya Jumanne ninaikamata, hakuna cha mchawi kufanya chochote kwangu, kwenye familia yangu, kwenye taifa langu, kwenye kanisa langu. Hakuna ajali, tegua ajali. Yaani ukiamka asubuhi unatembea tayari ushamaliza kazi.
Amen. Basi hilo ni ombi, chukua kuanzia leo usiku. Japo nimetoka safari lakini nitaendelea. Ikifika saa 6 tu chap, nitapiga maombi lisali moja kwa ajili ya kuishughulikia siku ya kesho. Lakini pia nina maombi na watu kwenye mtandao saa 8. Kwa hiyo ratiba inakuwa ngumu, lakini lazima kieleweke. Amen. Somo letu tunalipata kwenye kile kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa 6 mstari ule wa 12. Waefeso 6 mstari wa 12. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naomba nirudie. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na hii mistari imeorodhesha namna ya zile falme, namna zilivyojipanga. Na ndio maana nimesema kwamba kujua ulimwengu wa roho. Na kwa nini uujue ulimwengu wa roho? Ili kushughulikia mambo yetu yaachiliwe. Kila kitu unachokiona, kila kitu unachokiona, mimi na wewe, vitu vyetu vyote tayari Mungu ametupa. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kipo, na hicho kitu kimefungwa kwenye muda. Hicho kitu kimefungwa kwenye muda. Nyumba yako ipo, magari yako yapo, fedha zako za kutosha zipo, kila kitu. Kama hujaolewa mume wako yupo, kama hujaoa mke yupo, kama hujapata watoto upo kwenye ndoa, watoto wapo. Lakini katika ulimwengu wa roho inawezekana kabisa wameweka zuio. Kwa hiyo kwa wiki hii ambayo tunapata muda wa kwenda kujifunza, tutapata muda wa kwenda kuamuru hivyo vitu viachiliwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kuna neno linalosema ya kwamba kuna vitu vilivyoliwa na palale na madumadu na tunutu. Kwa nini wale? Muulize jirani yako, kwa nini hao palale wale vitu vyako? Kuna vitu ambavyo vipo tayari Mungu amekupa, na kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Kila kitu kinaanzia katika ulimwengu, na ulimwengu wa roho ni halisi kabisa, ni halisi. Lakini haya mambo ya rohoni yanatambulikana kwa watu wa rohoni. Yaani sawasawa na kipofu anaweza akaja hapa, wewe unaiona spika hii, yeye haoni spika, si ndio? Yaani katika ulimwengu wa roho, wewe hapo ulipo, si umeokoka jamani, si ndio? Yuko malaika wako amesimama na wewe. Sasa muulize jirani yako, unamuona? Wangapi wanawaona malaika walionao hapo? Kwa hiyo mpaka upewe neema ya jicho la rohoni lifunguliwe, ndio unamuona malaika uliye naye. Lakini jicho la rohoni lisipofunguliwa, unaweza usijue kwamba uko na komando hapo amesimama na kulinda. Kwa hiyo ulimwengu wa roho uko active sana, yaani ni halisi na una nguvu kubwa kabisa. Na huu ulimwengu wa roho umegawanyika pande mbili. Ulimwengu wa roho umegawanyika pande mbili, upande wa nuru na upande wa giza. Kwa hiyo kumbuka kwamba ulimwengu wa roho umegawanyika pande hizi, upande wa nuru na upande Wa giza. Na hizi pande zote mbili zinafanya kazi usiku na mchana. Upande wa giza wanafanya kazi usiku na mchana, na upande wa nuru wanafanya kazi usiku na mchana. Sasa kuna vitu ambavyo inawezekana Mungu alitaka uwe navyo, lakini muda bado haujafika. Hivyo hatuna shida navyo, tunavisubiri ili tuvipokee, si ndio jamani? Lakini kuna vitu ambavyo Mungu tayari amekupa, alafu ulimwengu wa roho upande wa adui umezuia. Sasa hapo ndipo tunapopashughulikia kwamba waachie, watake wasitake, lazima waachie. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kuona vitu vya ajabu sana, kwamba ulimwengu wa roho upande wa adui, upande wa giza, hata kama fedha ni ya kwako, inawezekana unadai serikalini, inawezekana unamdai mtu na umemkopesha kwa shida zake, lakini akiwa rohoni upande wa adui anaweza akakushughulikia kiroho. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukamdai, unafuatilia, mwisho wa siku unasema, basi bwana, ngoja nimwachie tu. Haleluya. Ngoja nimwachie tu, ngoja nimsamehe tu. Nisikilize. Kuna kusamehe kwa kupokea baraka kutoka kwa Mungu, lakini kuna kusamehe kwa kushindwa vita. Kusamehe hizo fedha ulizomkopesha mtu kwa baraka kutoka kwa Mungu, unasikia msukumo wa ndani, Mungu akikusemesha, mtumishi wa Bwana, msamehe huyo mtumishi, muachilie, iwe sadaka yako. Umesikia ndani. Lakini kama umemkopesha mtu alafu umefuatilia, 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 unaona anakuzungusha huku, anakuzungusha huku, mwisho wa siku unasema basi bwana, naona usumbufu. Hiyo hujasamehe. Umeshindwa vita ya kiroho. Inawezekana mwenzako amekushughulikia rohoni, sema huyo ananifuatilia fuatilia, kumbe hanijui. Kwa hiyo anakushughulikia katika roho. Tap, mwisho wa siku unashangaa uzito, unasikia uzito, unaona shida, tayari kashafanikiwa. Kwa hiyo zile fedha ambazo inawezekana umemkopesha mtu na Mungu amekupa kwa uaminifu, alafu anataka uwe nazo, alafu bahati mbaya imetokea ukamkopesha mtu, alafu umefuatilia umeziacha njiani, ni sawa sawa na mtu ambaye amepewa ada alafu akala ada anaenda kuomba tena kwa mzazi. Umenielewa hapo? Kwamba katika ulimwengu wa roho kuna fedha zako labda milioni, Mungu umemwomba, Mungu amekupa milioni 1, si ndio? Yaani akachukua kwenye eneo lako. Kwa hiyo imepunguzwa akaunti yako. Sasa wakati imepunguzwa, alafu mtu katokea amekukopa. Alivyokukopa akaona unamsumbua katika mwili wako, unamfuatilia, yeye akasema ngoja huyu nimmalize rohoni. Kwa hiyo amekufunga katika roho ili usimfuatilie, ili usahau. Alafu ghafla unavyoendelea kufuatilia lile deni, unashangaa tu unasikia uzito. Na mwisho wa siku unasema basi hapa sasa inatosha, sifuatilii tena. Bwana, mimi nimekuachia, mimi nimekusamehe, sitaki tena. Kwa hiyo tayari umeshindwa vita ya kiroho. Sasa unaporudi kwenda kumuomba Baba tena, Baba ninaomba milioni tena, anakuambia tafuta ile kwanza. Haleluya. Tafuta ile kwanza, nilishakupa, umeitumia kwenye eneo gani? Oh, nimemkopesha mtu. Kwa hiyo fuatilia mpaka umeipata, kwa sababu ni haki yako na kwenye akaunti yako mimi nimeshatoa tayari. Hebu muulize jirani yako, kwa mfano ukiwa na mtoto umempa ada alafu amekula, akirudi tena utampa? Utampa tena eh? Kwamba milioni 2 ada alafu umempa, nenda katoe, alafu anakula. Alafu anakuambia, anakuja kwa ujasiri kabisa, baba, ile ada uliyenipa milioni 2 nimekula, naomba unipe nyingine nikalipe. Utampa? Si utamfukuza? Naomba umeleta uzembe, kwa hiyo njia ile pale, chomoka. Kwa hiyo ulimwengu wa roho Uko wazi na uko tayari kutuhudumia. Na huu upande wa nuru sasa, upande wa Mungu wetu, ukiona wamekizuia kitu kuna sababu ya msingi, kwamba muda wako umefika wa kufanyiwa jambo fulani, alafu wamezuia upande wa nuru, inawezekana kuna mahali umekosea, haujafanya vizuri. Kwa hiyo kinachokusaidia ni kuingia kwenye toba, kumwambia Mungu unisamehe mahali hapa. Kwa hiyo unapoingia kwenye toba, Mungu anakusamehe na vile vitu ambavyo tayari muda umefika vinaachiliwa kwako. Ukisoma neno la Mungu kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 24 hadi 31. Mwanzo 1:24 hadi 31. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Pigia kamstari hapo kwenye mwanamume na mwanamke aliwaumba. Weka mstari hapo. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 29. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya mche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Lakini ukisoma mlango wa pili sasa, kuanzia mstari wa 4 hadi wa 9, tutakwenda kugundua hapo kwamba huku hawa watu waliumbwa katika roho, na huku sasa tutakwenda kuona namna ambavyo katika mwili. Kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 4 hadi wa 9, Biblia inasema hapa, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Kumbuka aliwaumba mwanamume na mwanamke. Hapa anasema hapana mtu wa kuilima ardhi. Tuendelee. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu. Sasa muulize jirani yako, huyu mtu aliyefanywa tena yupi? Kwa hiyo kule ilikuwa rohoni, sawa? Adamu na Hawa, mwanamke na mwanaume waliumbwa rohoni. Hapa sasa anakuja kuwatengeneza mwilini. Anasema kwamba mtu kwa mavumbi, mstari wa 6, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Tuko pamoja mpaka hapo? Huku aliwaumba mwanamke na mwanaume, aliwaumba. Hapa sasa anataka aje awadhihirishe mwilini. Kule rohoni tayari kashawatengeneza wapo, na hata zile miche nini tayari ilitengeneza. Na huku sasa anataka vitokee katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Kwa hiyo kutokea kwake akachukua kwenye ardhi akapuliza pumzi, akawa nafsi hai. Alivyokuwa nafsi hai, baadaye huyu mwanaume akamletea usingizi, akamleta Hawa mwilini kutoka rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke wote tuliumbwa. Lakini wakati sasa wa kuwa mwilini, ndio hapo sasa Adamu kaletewa usingizi, mwanamke akatokea. Kwa hiyo hivi vitu vinaanzia rohoni. Mimi na wewe tumeanzia rohoni. Lakini kuna neno moja ambalo tutakwenda kulisoma hapa tena, ambalo litakwenda kutuingiza kwenye maombi sasa. Kile kitabu cha Mhubiri mlango wa 6. Mhubiri mlango wa 6 mstari wa 3 na ule wa 4. Naomba hapo kwa kweli Biblia kama unayo uende ukasome kwa makini, kwa sababu ndio tutakwenda kwenye maombi kushughulika kuanzia sasa hapo. Mhubiri mlango wa 6 mstari wa 3 na ule wa 4. Tumefika kutoka kwenye kitabu cha Mithali kinafuata Mhubiri. Kwa hiyo mlango wa 6 mstari wa 3 na ule wa 4. Na natamani ukifika tutasoma wote. Hii mistari miwili tutasoma wote, kwa sababu natamani udake hicho kitu hapo ili kitusaidie kwenye maombi kwamba kuna kitu gani hapo kipo. Amen. Mhubiri 6 mstari wa 3 na wa 4. 1, 2, 3. Tusome kwa jina la Yesu. Amen. Wangapi wameelewa hapa? Kwamba huyu mama kwa neema ya kuzaa Mungu amempa neema. Sasa hapa tunazungumza vitu vya rohoni. Ukiwa mwilini huwezi kuelewa huu mstari hapa. Watoto 100 Mungu amembariki. Lakini tunaona huyu mama Biblia inasema alikuwa na maisha ya taabu. Na haikuishia hapo, hata alipokufa alikosa maziko. Hivi watoto 100 wote, ina maana mpaka unakufa unakosa maziko, kweli iko sawa? Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho huyu mama alikuwa anaonekana tajiri, amepewa vitu vya thamani, amepewa vitu vya kutosha, lakini ameshughulikiwa kiroho, amekosa haki zake za msingi. Na sababu iliyopelekea mpaka akose hivyo vitu, mstari ule wa 4 umetoa majibu. Ule mstari wa 4 umetoa majibu. Na Biblia inasema kwamba huyu mama kuzaa kwake watoto 100 wote ni heri ya tumbo lilokuwa linaharibu mimba bora si kuliko yeye. Akikuangalia Mungu leo katika ulimwengu wa roho, inawezekana kabisa muda huu una gari lako zuri, muda huu Una fedha za kutosha kwenye akaunti, muda huu wewe ni mfanyabiashara mkubwa mpaka Tanzania wanakujua, lakini katika ulimwengu wa roho wamekukamata, wamekushughulikia, uko namna ulivyo. Kwa hiyo kuna vitu wakati mwingine tukilala, tukilizika, hatutavigusa. Lakini tukiamua, tukipata maarifa, tukiingia kazini kushughulikia vitu vyetu, shetani atake asitake lazima ataachia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani uishi katika hali ya utumwa wakati Mungu amekupa vitu tele. Kwa hiyo huyu mama mstari ule wa 4 anasema kwamba yani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Jina lake limefunikwa giza. Ana watoto 100 sawa, ana baraka za kutosha upande wa Mungu, lakini wamemshughulikia, wamefunika jina giza pa. Sasa mpungie jirani yako mkono, mwambie vipi mwenzangu, jina lako liko salama? Yaani jina likifunikwa giza, hata kama Mungu amekusudia uwe meneja, utakuwa msaidizi tu. Yaani ofisini pale, katika ulimwengu wa roho, upande wa Mungu anakuona wewe ni meneja, anakuona wewe ni bosi mkubwa, lakini pale unaweza kukuta unafanya vitu vya ajabu, unatumikishwa. Hivi nani anapenda utumwa wa namna hiyo? Saa hizi ingekuwa una maduka 10, 15, lakini hicho kimoja na unapambana nacho. Kila ukijaza unashangaa hela zinakokwenda hujui. Mpaka unajiuliza, mpaka unasema sijui nifunge. Hakuna cha kufunga, ni kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Waachie hatima yako, waachie vitu vyako, na mwisho wa siku utashangaa tu unaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina likifunikwa giza, hata kama ukiwa mzuri kiasi gani, vijana wanakuja wanapita, vijana wanakuja wanapita, mabinti unaanza nao mahusiano, inafikia hatua jina limefunikwa giza. Unafanya biashara, una vitu vizuri, hata bei unapunguza tofauti na wenzako. Wenzako wanauza 500, wewe unauza 300, watu wanapita. Mpaka unasema jamani, nina mkosi gani? Mwambie jirani yako, shida jina limeshughulikiwa rohoni. Mume inawezekana kabisa amejipanga na anakupenda kweli kweli, jina likipigwa giza ta, utashangaa baba wa watu kurudi anarudi saa 8 za usiku. Unajiuliza huyu baba kabadilikia wapi? Jina. Akija pale anakuta kabibi, katwe ni msichana bado kabisa, lakini akiangalia na maana ishi na bibi humu ndani, anashindwa tu kukuita bibi, lakini akikuangalia anaona kumbe giza tayari wamekupiga nalo. Utapambana kutafuta zawadi kwa mume wako, utamnunulia, utatafuta kile chakula anachopenda, utapika, utaweka, hali atakula huko, atashiba, atarudi nyumbani. Baba fulani, chakula kile pale tayari, nimeshiba. Umekula wapi? Nimeshakula huko. Utamfanyaje? Pungie jirani yako mkono, mwambie jina lina giza, lazima tulishughulikie. Kuna shuhuda za watu wawili. Hawa watu walinisikitisha sana. Mwingine amefikia hatua ya ndoa yake kutangazwa mara 3, kwamba imeshatangazwa tayari, ina maana Jumamosi ijayo aingie madhabahuni wafunge ndoa, lakini ikaishia hivyo, hawakufunga. Kuna ingine miezi miwili iliyopita sasa, wao walikuwa tayari mpaka saluni, matroni na bibi harusi walienda saluni, wanapambwa kwamba saa 9 waingie kwenye ibada ya ndoa. Saa 7 wanapewa taarifa, bwana, ndoa haipo. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mmoja aende na maisha yake. Hebu jiulize, kwa mfano wewe ndio umesimamia ndoa ya namna hiyo, utajisikiaje?
Kwamba kila kitu kimeshaandaliwa, watu kutoka mkoani wameshatoka mkoani wamekuja. Kila kitu kimeandaliwa. Alafu saa 7 unapata taarifa kwamba ndoa haitafungwa. Haipo. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu kijana, unaweza ukalaumu mtu yeyote, lakini kile ni kitu kimeshughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Imepigwa katika ulimwengu wa roho tayari. Kwa hiyo kilikuwa kinahitaji mtu wa rohoni ashughulike rohoni. Iliyo nguvu iliyoshughulikia rohoni iachie, iondoke, ndoa ifungwe. Sasa na mtu wa rohoni mwenyewe inawezekana na wewe pia unaingia kwenye mkumbo wa kulaumu. Unalaumu, unalalamika. Mambo ya mwaka ujao 2025, nisikilize. Katika ulimwengu wa roho upande wa adui wanashughulikia sasa. Kwa hiyo kama kuna matukio labda mwezi wa 5 wanataka wayasababishe kwenye usharika, sawa jamani, wanayashughulikia leo. Kwamba mwezi wa 5 ukifika tunashangaa spika moto, tunaanza kukemea kwa jina la Yesu shindwa, kwa jina la Yesu shindwa. Kumbe wenzako siku nyingi washamaliza mambo. Yaani kitu kimetengenezwa mwaka huu kimeshashughulikiwa mwezi wa 5 mwakani, alafu wewe umeona ndio moto tokea. Punga mkono wako. Jamani, hatuonagi matukio yanatokea alafu tunaanza kukemea saa hiyo hiyo. Tumechelewa. Kile kitu kimeshatengenezwa inawezekana miaka miwili kabla. Kitu kinatokea leo ipa. Kumbe kishashughulikiwa siku nyingi, sisi tunabakia shindwa. Kwa hiyo tumeshafeli. Tumeshafeli. Kwa hiyo na sisi lazima sasa tulio nuruni katika ulimwengu wa nuru upande wa Mungu tushughulikie vitu kabla ya wakati. Mwaka ujao unaanza kuingia leo, kwamba ninakamata Januari mpaka Desemba kwa mwaka ujao unataka uweje? Haleluya. Na jiulize swali, kwa nini ikifika mwezi wa 11 na 12 ajali zinatokea nyingi? Ni ulimwengu wa roho upande wa giza wanatoa sadaka kwa ajili ya kutembelea mwaka ujao. Wanahakikisha kwamba wanamwaga damu ili kuna wafanyabiashara wengine ndio wapo kwenye ulimwengu wa giza, kwamba biashara yangu, kampuni yangu ya mabasi lazima ifanye vizuri, lazima nitoe damu. Kwa hiyo nikimwaga damu mwaka ujao nitafanya biashara za kutosha. Wewe unabakia tu kutulia, unalala, unavuta shuka tu. Afu unashangaa watu wameenda wamesindikiza msiba na wenyewe pa unakufa. Unaweza kukemea, umechelewa. Kwa hiyo lazima tushughulikie hivi vitu vya rohoni mapema. Tumwambie Mungu ingilia kati. Na hili somo sio somo rafiki sana, kwa sababu ni somo ambalo lina vita kubwa. Kwa nini? Kwa sababu tunagusa mahali penyewe. Kwa hiyo ujipange vizuri. Haleluya. Ujipange vizuri, ujiombee, maana unaweza wakakuzuia pia hata kufika. Utashangaa tu kesho mara dharura hii. Kwa hiyo ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema. Ili tuombe hapa ili vitu viachiliwe. Ili vitu viachiliwe. Unaweza usinielewe leo, lakini mpaka siku ya Jumapili tutakapomaliza semina utanielewa tu. Maana kuna vitu Mungu atakwenda kuviachilia. Tutakwenda kuamuru huko. Vimefichwa, vipo tayari vimefichwa. Tunakwenda kuviamuru virudi kwako na utavipokea na utakuja kutoa shuhuda hapa. Maana kuna vitu Bwana atakwenda kufanya vya namna ya kipekee kabisa. Shetani hataweza kufurahi. Anajua kabisa hapa nimeumia. Kuna mambo, kuna siri zinakwenda kufichuka. Na tutakwenda kuangalia zile falme na mamlaka namna zinavyofanya kazi. Zinafanyaje kazi? Kwa nini unakuta labda wanasiasa, unakuta na wewe ukiwa umeokoka ukiingia kwenye siasa, usiposhughulikia utashangaa na wewe unaingia kwenye ule mfumo. Unasema jamani nitachonga barabara hii, jamani nitafanya hiki, jamani nitafanya hiki, afu unashangaa hamna kitu unafanya. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kila ngazi ina mapepo yake. Kila ngazi kuna level ya mapepo yanayotumwa kushughulikia ndoa. Kuna level ya mapepo yanayotumwa kushughulikia kwenye mahusiano tu. Kwa hiyo ukiwa kwenye mahusiano unapambana na level ya mahusiano. Ukiingia kwenye ndoa unapambana na level ya kwenye ndoa.
Ukikaa kwenye eneo fulani unakuta watu wa hilo eneo wana tabia fulani fulani. Ukienda kwenye bodaboda, mungiane mkono hivi, kwenye bodaboda pia wanaachilia mapepo ya kuwashughulikia watu wa bodaboda. Sasa na wewe ukiokoka alafu unaendesha bodaboda, usiposhughulikia unashangaa tabia za watu wa bodaboda na wewe zinakushika. Wenye malori wanaoendesha kwenda Kongo kwenda wapi, unajua tabia zao. Kwa hiyo na wewe ukiwa umeokoka, usiposhughulikia kwenye ulimwengu wa roho, ujitoe hapo, utashangaa na wewe unaenda Kongo una mke, unakuja Kahama una mke, unakuja Dar es Salaam una mke, japo umeokoka. Kwa nini? Ile nguvu ya ulimwengu wa roho upande wa giza iliyoachiliwa kwenye eneo la hao watu na wewe imekushika. Kwa hiyo utafanya vitu sio kwamba unapenda kufanya, bali ile nguvu itakushurutisha kufanya, utake usitake. Naomba usimame. Tuna dakika 20 hapa za kuomba na tutakwenda kuingia kwenye kuabudu. Lakini usisahau kuanzia saa 6 mpaka saa 7 kuna lisali moja la kuomba. Wakati unaomba usisahau pia kuombea semina hii ili Mungu atusaidie kila kitu kiende vizuri.
Sema tena, usinipite Mwokozi.
Mimi sina wa kutegemea
Sina wa kutegemea
ila wewe Bwana
ila wewe tu.
Yesu, uso wako
Uso wako uwe kwangu
na kuabudu. Mwambie umfariji peke yako, umfariji peke yako Yesu,
Umfariji peke yako,
sina mwingine
sina mwingine
hapa duniani
hapa duniani kote,
Mungu ila wewe tu, ila wewe tu. Sasa ninakuita Bwana Yesu, Bwana Yesu, Mwokozi, unapozuru wengine usinipite, usinipite, usinipite. Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Bwana Yesu, unapozuru.
Alikuwa na watoto 100, lakini aliishi maisha ya shida, hata kuzikwa alikosa. Bwana, na mimi ninajua kwenye ulimwengu wa roho kuna fedha za kutosha, kuna utajiri wa kutosha ambao ulivyokusudia kuniumba, ulivyokusudia kuniumba, umeviweka tayari, umeviweka tayari, umeviweka tayari. Vipo, vipo, vipo. Leo hii lile giza walilonifunika, waliloliweka kwenye maisha yangu ili nisionekane kwenye biashara, leo naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende kwenye ulimwengu wa roho, iende kwenye ulimwengu wa roho, ikaharibu, ikaharibu hiyo mifumo, hizo system, hiyo mipango. Leo ninaharibu, ninaharibu hiyo mifumo ya ibilisi. Achia vitu vyangu, achia kibali changu, achia uchumi wangu, achia nyota yangu, nyota yangu, nyota yangu, nyota yangu, nyota yangu, achia, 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 achia. Omba maanisha, omba maanisha. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, nyang'anya hiyo nyota yako, nyang'anya hiyo nyota. Tunaanzia hapo, ndio. Nyang'anya hiyo nyota, iambie ulimwengu wa roho wa giza, leo mnaachia nyota yangu, leo mnaachia kibali changu, leo mnaachia jina langu, hata kama mmelifunika na nguvu ya uchawi, hata kama mmelifunika na nguvu ya uganga, leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia. Nataka nione makomando hapa wakiomba kwa kumaanisha. Usikubali mwili ukaleta uvivu, usikubali mwili ukakuzuia kuomba. Rapashakataya Rapako seketaya. Kisikia kunena kwa lugha nena tu, maana Bwana anakupeleka kwenye viwango vingine, na ninaona wingu hapa likitufunika. Bwana amekusudia majira haya vitu vyetu viachiliwe, vitu vyetu viachiliwe. Ndio, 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 ndio. Nyang'anya kwenye ulimwengu wa roho, sema achia vitu vyangu, achia vitu vyangu, mmenitesa muda mrefu, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Achia vitu vyangu vya kiutumishi, achia, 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 achia hatua zangu kwa jina la Yesu. Rapakasaka ripakasakataya. Ndio, kuna wachache wameelewa, kuna wachache wameelewa. Hizi siku 7 ni siku za udhihirisho. Bwana lazima kwa neema yake akaguse vitu vyetu viachiliwe, maana Bwana ametupa vitu vya thamani. Tunateseka, vitu vya thamani vipo. Usikubali mtumishi wa Bwana, pangua kwenye ulimwengu wa roho, piga hiyo miungu, piga hiyo miungu, chalaza, waachie vitu vyako. Ndio, waambie leo mnaachia, lazima leo mnaachia, ndio leo mnaachia, ndio hamtanitesa tena. Leo mnaachia hizo fedha ninazodai, hizo fedha ninazodai, mmenizuia, mmenizuia. Leo mnaachia, leo mnaachia. Naachilia mkongoto, naachilia mkongoto kwenye ulimwengu wa roho, upande wa giza. Huyo mume mnaachia, huyo mke mnaachia, hicho kibali mnaachia. Fire, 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 fire! Piga, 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 piga kwenye ulimwengu wa roho, piga kwenye ulimwengu wa roho. Ndio, ongeza bidii, ongeza bidii. Rapakasakaya, rapakasakaya, rapakasakaya. Ndio, ni moto, peka huo moto ulao, huo moto ulao, huo moto, chochea, chochea, chochea huo moto, chochea, chochea huo moto, chochea. Fire, fire kwenye makaburi, njia panda, kwenye milima, kwenye mito, kwenye ziwa, kwenye bahari, popote leo mnaachia, popote mnaachia, mnaachia hicho kibali, mnaachia hiyo nyota, mnaachia, ndio. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia hiyo miguu ya huyo mtu, mnaachia hiyo miguu ya huyo mtu, mnaachia hiyo mikono, mnaachia huo utumishi, mnaachia hicho kibali, mnaachia. Ndio, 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 endelea kuomba, endelea kuomba. Ramasheketetete rimamamamama rimandarabayandaraba rakamakatayabanda. Sitaishi masikini tena, sitaishi masikini tena, sitaishi masikini tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kandarabashaka kandarapakaraba. Ninasikia mafuta yanaachiliwa hapa, mafuta yanaachiliwa hapa ya kuongezeka, kuongezeka kiimani, kuongezeka kiuchumi, kuongezeka kiutumishi. Ndio, mafuta ya maongezeko, mafuta ya maongezeko kwenye hiyo biashara, maongezeko. Oribashaka na makana rimanda rababababa. Ninasikia bubuchiko hapa likiachiliwa ndani ya watumishi wa Bwana. Nasikia mafuta kwa ajili ya utumishi ulio nao. Roho wa Bwana atokote ndani yako, atokote ndani yako, atokote ndani yako. Rakapakasaka rekekeketetaya ramanderebeshentaya. Ninasikia upako wa kunena kwa lugha. Endelea nena. Ramanderebelebele rimamamamama. Kuna ujazo, kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Nena, furika, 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 furika power, furika power. Reketeka riemendereba riamo riamo riandarabayanda riama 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 cha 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 power, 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 power. Reketekete rieketekete rieketeketera riamanderebesa riandarabariama. Ninakwenda sahi ulimwengu wa roho, ninachukua hivyo vitu vilivyozuiliwa. Chukua vitu vyako vilivyozuiliwa, chukua vitu vyako ndio vilivyozuiliwa. Ramandera riamandaya, wako malaika wanaingia kazini, wako malaika wanaingia kazini. Hori. Endelea tu, endelea tu. Kuna vitu Bwana anafanya. Korabaka shekatera. Upako aliouachilia hapa, kuna watu anawatoa leo.
Kuna watu wanawatoa leo. Kuna watu wanawatoa leo. Kuna watu jioni ya leo wanawatoa. Rebeshekete rebeseke. Repeketeketeya. Rikama rebeshetetaya. Rekamashetaya. Rapakatela mando. Kuna watu wanatoka leo. Kuna watu wanatoka leo. Kuna watu wanatoka leo ndio. Kuna watu wanatoka leo. Sema leo ninatoka. Leo ninatoka. Hivyo vizuizi mlivyoweka, leo ninaruka ukuta. Huo ukuta hautanishika. Huo mpaka naondoa. Huo mpaka naondoa. Huo mpaka kwenye uchumi ondoa. Ondoa mpaka, ondoa mpaka. Ninaona ukuta. Ondoa huo ukuta. Piga, pasua. Neno la Bwana ni nyundo. Achilia hiyo nyundo. Pasua huo mpaka. Huo mpaka. Pasuka. Huo mpaka. Pasuka. Yakatayama. Yenderebe shandaraba. Sema navuka leo. Sema navuka leo kwa imani. Huku napiga hatua kwa ujasiri kwamba navuka, navuka, navuka. Navuka, navuka, navuka. Kwenye kuimba kwangu navuka. Kwenye kuhubiri kwangu navuka. Kwenye utumishi wangu navuka. Kwenye uponyaji navuka. Kwenye miujiza navuka. Kwenye unabii navuka, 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 navuka. Na kwenda viwango vingine. Na kwenda viwango vingine. Uimbaji wangu naenda viwango vingine. Rapakataya. Kuomba kwangu naenda viwango vingine. Viwango vingine, viwango vingine. Viwango vingine, viwango vingine. Ninaona watu wanavuka, wanapelekwa viwango vingine, wanapelekwa viwango vingine kwenye utumishi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine kwa jina la Yesu. Yes. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu, tulia. Kwenye hili wingu hapa kuna upako tayari upo hapa umetufunika. Kuna watu wachache wamepewa kitu cha kitaifa. Kuna watu wachache wamepewa kitu cha kitaifa, lakini wanakutana na vita sio ya kawaida. Saa imefika, Bwana arejeshe huo upako kwa ajili ya kuombea taifa hili la Tanzania. Nyosha tu mikono. Ninasikia ndani kuna watu Mungu aliweka mzigo wa maombi kwa ajili ya taifa hili, na Mungu alikuwa anawaonyesha vitu mbalimbali, lakini ulimwengu wa roho umepambana na nyie. Oh, saa imefika, lazima virudishwe, lazima hiyo hali irudishwe, ule upako kuibeba Tanzania. Kuna baraka zako zimefungwa hapo, kuna baraka zako zimefungwa hapo. Mungu anaachilia upako mpya leo kwa ajili ya kuibeba tena Tanzania. Bwana anaachilia nguvu mpya kwa ajili ya kuiombea Tanzania. Pokea nguvu mpya kwa ajili ya kuiombea Tanzania. Pokea upako kwa ajili ya kuiombea Tanzania. Power! Ndio, kuna watu wanapokea nguvu kwa ajili ya kuiombea taifa hili la Tanzania. Akisikia kuna tukio limetokea, anasikia maumivu moyoni. Anasikia maumivu moyoni. Akisikia mtu ametekwa, anasikia maumivu moyoni. Kama ametekwa yeye, kama ametekwa mtoto wake wa kumzaa, Bwana arejeshe huo upako wa kuomba. Bwana achilie nguvu kama tai. Bwana achilie nguvu kama kulungu kwa ajili ya kutokota usiku, kwa ajili ya kuomba asubuhi, kwa ajili ya kuomba jioni, kwa ajili ya kuomba jioni. Raboshe ketere banda. Nyosha mikono yako tu. Roho Bwana anakuachilia kwa nguvu. Roho Bwana anakuachilia kwa nguvu. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Mafuta kwa ajili ya kuombea Tanzania. Mafuta kwa ajili ya kuombea Tanzania. Mafuta kwa ajili ya kuombea Tanzania.
Mungu aweke maombi ya kuugua ndani yako. Mungu aweke maombi ya kuugua ndani yako. Power. Yes. Mafuta kwa ajili ya kuiombea Tanzania. Ta mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio. Unajaa, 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 unajaa. Power. Yes. Kikombe kijae. Kikombe kifurike. Furika, furika, furika. Power, power. Yes. Yes. Pokea, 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 pokea. Power, Holy Ghost. Power, Holy Ghost. Power, Holy Ghost. Rakapashetaya. Yes. Power. Kanda rapakoshetela bazanda. Remende jetere baba baba baba. Rimanda rabaseka tera bazetaya. Power. Yes. Ta nguvu ya Mungu aliye hai. Kande keterebe sekatera baya. Remende jete. Hicho kikombe kijae, hicho kikombe kijae, hicho kikombe kijae, hicho kikombe kijae. Furika, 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 furika. Power. Furika. Yes. Yes. Power. Kalaboshanda ya baya. Kana rapakatataya. Power. Rapopopopopo. Reketaya mazetaya. Power. Power. Puf, zipite. Zipite kama moto, zipite kama umeme, zipite kama umeme. Saidia mtoto huyu mama hapa. Rakatatatata. Paka kwenye miguu yako. Pako, pako. Fungua huyo mtoto hapa. Rebeseke, rebeseke. Reketetata ya mama. Rapawa yokoseka. Power, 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 power. Yes. Kuna upako umetufunika hapa. Kuna nguvu. Kuna nguvu. Raboshekerebeshanda. Viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine. Saa imefika, saa imefika. Oh, utembee na upako. Wagonjwa wanapokutana na wewe wapokee uponyaji. Petro kivuli kiliponya magonjwa, na wewe saa imefika unapopita, oh, wagonjwa wananyanyuka, wanatembea, wagonjwa wanasimama, wanasimama, wanasimama. Ninaona hiyo neema, neema, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji. Rebeke, rebeke, rebeseke, rebeleka. Rakapaka, paka, yata. Rekekekekekekeke. Rebeshekete. Saa imefika. Wagonjwa, viwete, vipofu wanapokutana na wewe, huo upako, wasimame watembee, wasimame watembee, wasimame watembee, wasimame watembee, wasimame watembee, wasimame watembee, wasimame watembee. Power. Yes. Bibi, pokea upako, pokea upako, pokea upako, haijalishi umri umeenda, ndio power, power, power. Pokea. Saa imefika, kanisa lazima liwe na nguvu ya Bwana. Kanisa liwe na heshima. Oh, watu wanaposhindikana duniani huko, wanapokuja kanisani yawezekane. Wanapoenda kwa waganga ya kiferi, wanapokuja ulimwengu wa roho upande wa nuru, oh, kuna mtu anatamka neno inakuwa. Kuna mtu anatamka neno inakuwa. Bwana achilie upako wa kutamka. Bwana achilie upako wa kutamka.
Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi. Oh. Unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza, unaweza, unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi. Hallelujah, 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 Mwokozi. Hallelujah, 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 Mwokozi. Hallelujah, Mwokozi. Hallelujah, Mwokozi. Hallelujah, Mwokozi. Hallelujah, Mwokozi. Nyosha mikono yako nikuombea upako wa kuomba saa 6 mpaka saa 7. Mungu asante. Umetupa neno siku ya leo kwa ajili ya kuiamuru siku ya kesho kabla mapambazuko hayajatokea. Tunapoingia saa 6 ni siku nyingine Bwana. Kila mmoja Mungu kampe neema ya kuamka na kuomba lisali moja. Hata wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, Mungu ukaachilie huo upako. Na anaponyanyuka tu kuomba, Bwana ukaachilie nguvu ya maombi ndani yake. Na macho yake yatiwe nuru. Macho yake yatiwe nuru. Lile jicho la rohoni linaloona yaliyo sirini, yaliyofichika, na lango lake la ndoto lifunguke. Ili pale anapomaliza lile lisali moja, anapopumzika, Mungu ukamuonyeshe vitu, Mungu ukamuonyeshe vitu. Mungu ukampitishe kwenye mambo mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Pokea hiyo neema sasa ya kuomba. Ushughulikie siku ya kesho kabla haijatokea. Upangue kama kuna ajali, upangue kama kuna magonjwa, upangue kama kuna kitu chochote. Bwana ametupa hiyo neema tukashughulikie hilo lango la majira. Mungu akupe neema ya kuona maono. Ndio. Ndio. Macho yako ya ndani yafunguke kabisa. Jicho lako la rohoni lifunguke saa hii. Na naachilia huo upako na hiyo neema ya kufunguliwa macho yako ya rohoni. Na lile lango la ndoto likafunguke. Ile roho ya kusahau unapoota na ikemea katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kusahau unapoota na ikemea kwa jina la Yesu. Hautasahau tena. Mchungaji, karibu. Napenda kuimba fadhili zako
Makofi mengi, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Geza makofi mengi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu wetu na Baba yetu, asante hata kwa ajili ya neno lako.
milele Elisha.
Asante kwa mtumishi wako uliyemtumia katika madhabahu hii. E Bwana, nakusihi Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi. Na sasa Baba, watoto wako watakutolea sadaka, sadaka iliyo njema, sadaka inayokubalika machoni pako. Watatoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, watatoa kwa moyo wa furaha, watatoa vitu vyao vya thamani. Wabariki Bwana Yesu. Nami nawawekea ulinzi kila mahali. Utakapoondoka mahali hapa Baba, watangulie. Baba waongoze, Baba wabarikie, Baba waonekanie. Usiwaache Bwana, wala usiwapungukie. Kawajalie neema na baraka Bwana. Asante kwa miujiza uliofanyika mahali hapa. Asante kwa uponyaji ulioonekana mahali hapa. Asante kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu wako iliyoshuka mahali hapa. Mungu jifunue katikati yao. Mungu jidhihirishe Bwana. Mungu tupe neema na baraka. Yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa mtumishi wako uliyemtumia jioni ya leo.
Bwana, endelea kujifunua katikati yake, endelea kumtia nguvu, endelea kubariki na familia yake, endelea kubariki hata kanisa lake Bwana. Na kusihi Bwana, tunapoanza semina yetu siku ya leo ikiwa ni siku ya 9, Yesu tunahitaji tuanze na wewe Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Guse kila mmoja Bwana aliyefika mahali hapa. Bwana, ukamhudumie sasa na mapenzi yako. Neema yako yasiyatosha. Mkono wako Bwana utakuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu haya. Nawe Baba utatenda yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kesho saa 12 tunaanza ibada yetu ya Morning Glory, na jioni saa 11 kamili tunaanza praise team, na saa 11:30 mtumishi atasimama. Kwa hiyo niwakaribisha sana, karibuni asubuhi, karibuni pia na jioni. Tuwaambie na ndugu zetu na marafiki zetu na majirani zetu wafike mahali hapa kwa ajili ya utukufu wake Bwana. Naomba chombo kiwekwe sasa kwa ajili ya sadaka. Kusihi sasa waweze kumtolea Bwana. Subiri mpokee baraka za Bwana, alafu ndio muanze kutoa sadaka. Pokeeni baraka zake Bwana Yesu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana awape amani yake ninyi nyote. Bwana awabariki, awalinde mnapoingia mnapotoka, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumshukuru Mungu wetu. Kisha nendeni kwa amani ya Bwana. Karibuni kesho tena tuendelee kumwazimisha Mungu asubuhi na jioni. Bwana wabariki sana.
Yes.
Asante sana.
Pia fanya uinjilisti, waalike wengine wawili watatu, watumie message, wapigie simu, waje pia tujifunze pamoja, tuombe pamoja.
Amina, amina. Waweze kufika. Asante sana.
Amen.